Kama wasemavyo wahenga, fimbo ya mbali haiui nyoka. Inadhihirika waziwazi katika kijiji cha Ekhakamba, wadi ya Bunyore Magharibi, eneo bunge la Emuhaya, kaunti ya Vihiga. Eneo hili linajulikana kwa kuwa na historia ya mawe. Je, mawe yana faida gani katika jamii? Mwanahabari Delvis Olinga anaripoti.
Na mpenzi mtazamaji, leo nimeamua nikulete kata ndogo hii ya Ekhakamba, wadi ya Bunyore Magharibi, eneo bunge la Emuhaya, kaunti ikiwa ni ya Vihiga. Na utapata ya kwamba kuna mambo kama haya, kuna jiwe hapa, ukilitazama vizuri utaona hata hapa chini utagundua ya kwamba halikupandwa. Kwa njia nyingine nitasema kwamba ni jiwe na ambalo likajikuta pale kwa njia na ambayo hatujui, lakini nitakuwa nikikufahamisha. Na utapata ya kwamba kuna wenyeji katika eneo hili la Ekhakamba, na hata hapa chini kwenye sakafu haikuweza kupigwa ile simiti. Mawe haya ama eneo hili ukipenda tukisema beauty ama nature iko vile vile, yani jinsi na ambavyo ilijipata tu hivyo. Na kuna si hili tu jiwe peke yake, kuna mawe mengine ukitazama kule utayaona mawe pale, na watu au ukipenda wakazi wa maeneo haya ya Ekhakamba wanajivunia sana kwa mambo kama haya, kwa sababu wanasema kile wanachosema ni kwamba kinawasaidia kuvuta, manake kuna watalii na ambao wanakuja kutoka maeneo mbali, hasa Vihiga ya kaunti na kaunti zingine mingi, ili kujitazamia tu urembo uliopo hapa maeneo ya Ekhakamba. Vile vile kuna baadhi ya watu na ambao wamechukulia tukio hili kama kazi, manake wanasema hawatangoja tu kungojea ile kazi na ambao wanasema kwamba white collar job, ilhali watatumia hii kazi ama ukipenda mawe haya kuyapasua ndiposa waweze kuuza kule wapate hela ya kuwasomesha wanafunzi wao. Hata vile vile utashangaa kwamba eneo hili liko tu peke yake ilipo, eneo hili limejisimamia tu peke yake. La hasha, kuna kanisa na ambayo ipo maeneo haya, na kanisa hii iko katika labda sijui kama watu wapo wana tahadhari ya kwamba mawe haya yanaweza angukia, lakini mpenzi mtazamaji, jua kwamba mazoea ya kitu, unajua mtu akikizoea kitu kinakuwa ndani mwake.
Baada ya kufanya maongezi na mkazi mmoja wa eneo hilo, Bwana John Odonyi, ameeleza kuwa mawe haya ya kihistoria katika eneo hili la Bunyore yalikuwepo tangu zama za mababu zao.
Mimi Odonyi Tete, mimi ni pastor hapa kwa New Covenant Church Biangu, bali kwetu ni Biangu ya Kamba, Mbali sub location, Mbali location, West Bunyore Ward, Vihiga, Emuhaya sub county, Vihiga County, Kenya. Kulingana na wazee, ni mawe ilikuwa tangu mwanzo wa dunia. Watu wengi wamekuja kutoka Amerika, kutoka Uganda, Tanzania, sehemu mbalimbali kukuja kupiga picha.
Kuna watu ambao wamejitokeza kuanza kupasua mawe, kubeba ama kuuza kwa malori.
Mawe tuko na small quarry ambao watu wangu wanaswaka kokoto, alafu wanauza.
Iko wapi? Yeah.
Bwana John alipendekeza kwa yeyote yule ambaye angejitolea kutengeneza sehemu hiyo kwa kuzingira ua ili watalii wanapokuja waweze kulipa hela kidogo ambazo zinaweza saidia jamii katika kujinyakulia nafasi za kazi. Kwa sasa amesema kuwa watalii wanazuru eneo hilo bila malipo yoyote.
Hawalipi, huwa ni mahali pako open. Kama tungekuwa tumeweka fence, ndio mtu akikuja anaingia ndani, alafu analipa kitu kidogo.
Wakazi hawa mbali na kuwa na mawe makubwa, wamejenga vyumba vyao karibu na mawe haya yanayoonekana kuning'inia. Kulingana na wanasayansi, mawe haya yalikuwepo tangu jadi, hivyo basi hayajakuwa, yamesalia vile vile. Wakazi wana hofu kwa sababu mawe hayo.
Wasiwasi kuhusu kulingana na sayansi tuko nayo ya kuwa mawe hizi zimeinama.
Labda mtu anayekutazama pale unaweza sema, unaweza.
Uza jiwe hili kwa yoyote na ambaye anaweza jitokeza?
Jiwe tukiwa na watu kutoka nje wakuje na mashine ya kutoa, wanaweza toa, alafu tunaweka hapo manini, plots.
Na nimeona pia kuna kanisa hapo hivi. Mbona wakaja wakaamua wajenge kanisa karibu na mawe? Ama hakuwa na sehemu nyingine, ama wakaona wajenge tu hapo?
Kanisa ilikuwa kwa kiwanja hapo, kuna nyumba hapo, alafu wakati waliweka hapo ni public land, wakaweka kanisa, lakini wakati tumeenda kwa mipaka ya land tumepata iko kwa shamba yetu huku, so tungali tunaongea nao watoe sabuni kidogo ndio tuwapatie na.
Kulingana na kauli yake Bwana John, kila mkaazi katika eneo hilo anamiliki mawe yake kulingana na sehemu jiwe hilo lipo. Ikiwa linapatikana katika shamba lako, basi jiwe hilo litakuwa milki yako. Eneo hili limewasaidia sana wanajamii, hasa vijana wanaopasua mawe na kuyauza ili kujichumia kimaisha. Hili ni funzo kwa wale ambao wanahangaika kutafuta kazi na wana rasilimali karibu ambayo wanaweza tumia vizuri kujiendeleza. Kwa kweli jiwe ni dhahabu kwa wakazi wa Bunyore. Wanajivunia uwepo wa mawe hayo katika sehemu wanayoishi. Ungana nasi tena katika makala ya pili ya Malighafi.